Shushube.
Shube.
Shushube.
Shube.
Watendekei.
Shube.
Inaonekana kazi imewashinda, si ndio? Wewe mnachelewesha kazi. Ha? Yaani ikiwa wazazi wao tulifanikiwa, yaani mlifanikiwa kuwatoa uhai, inawezekanaje kitoto kidogo kama kile mshindwe? Unasikilizwa.
Mkuu, mimi toka juzi namfuatilia yule mtoto, ila walimpeleka kwa mganga, walipewa dawa ambayo ni hatari sana.
Naam. Kwa hiyo unamaanisha umeshindwa kabisa?
Mkuu, nitajaribu tena mara ya pili.
Katika kilinge chetu sisi huwa tujaribu, sisi huwa tunafanya.
Nikuelewa mkuu.
Sawa.
Walimpeleka pia kwa mchungaji, ila nafikiri ilishindikana.
Hakuna kisichowezekana, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mnanielewa? Tunatakiwa kumwangamiza yule kijana kama tulivyoangamiza wazazi wake. Maanake kama hatutafanya hivyo watauza shamba lile. Umenielewa?
Tutafuatilia hilo mkuu.
Sawa. Huyu ndiye atakaye kusaidia katika kufanikisha kazi zako, sawa?
Ndio.
Na nitamwelekeza jinsi ya kuifanya kazi hiyo.
Ndio.
Nisikilize, ninakupa kazi. Hakikisha kila watakapoenda wao vijana unakuwa nao bampa to bampa, macho kwa macho. Unanielewa? Uhakikishe unawatizama kila watakapofika, iwe wataenda kwa mganga, kwa mchungaji au hata kwa ustadi. Uniletee taarifa mapema, sawa?
Sawa mkuu.
Naona muda umeyoyoma, mnaweza kwenda sasa.
Hata wazazi wangu iliwatokea tu hivi. Najaribu kufikiria ni kitu gani ambacho naweza fanya mpaka mdogo wangu apone, lakini sijui nifanye nini. Hali hii inaniumiza sana, lakini acha nikaangalie kama bradhangu atanisaidia vipi. Acha nikaongea naye kama anaweza nisaidia vipi.
Ndugu wangu, nakuja.
Ndugu yako anaendeleaje bro?
Ah, mdogo wangu anaendelea vibaya sana. Hata nimetoka huko sasa mguu ulikuwa ni wa kwako huko.
Ah.
Endelea vibaya, hakulala kabisa usiku yani. Anataota, hata sijui anasumbuliwa na nini. Labda tukamcheki maana hata mimi nilikuwa huu mguu nakufuata wewe ili tutafute suluhisho. Kama unaweza enda kumwangalia alafu niambie kama tunaweza fanyaje.
Basi twende tukamwangalie.
Twende zetu. Twende zetu. Karibu.
Asante kaka.
Kaa hapo basi. Tangu juzi hataki kula. Sasa sijui hata kama utafanyaje sasa hivi.
Kaka. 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 Hali yake si nzuri.
Si nzuri, hataki kula.
Si nzuri.
Wenye unamuona tayari na hivyo tayari.
Sasa kaka, kulingana na hali yake itabidi tugeuze mbinu nyingine. Twende kwa mtaalamu.
Mimi sina hali bro, hata kama unaweza tukaenda saa hii tunaweza enda tayari, maana mimi sina otherwise.
Haina shida, twende tumkute sana.
Kama utatusaidia kwa msaada kwako sana.
Toeni viatu. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni mkae. Ujio wenu nimeujua toka kitambo. Nimejua mtafika tu.
Mganga, tumefika.
Karibuni, karibuni. Shida yenu naijua. Huyu kijana ndugu yake ni mgonjwa na ugonjwa wake umetokana na wachawi. Sivyo kijana?
Hivyo mganga.
Huo ni mdogo sana kwangu. Hicho ni kitu kidogo sana kwangu. Mimi ni mganga kichapo na hilo jambo kwangu ni dogo sana.
Saidie mganga. Saidie mganga.
Siwe na shida, hilo nitakuondolea kijana.
Ondolee.
Mgonjwa umemwacha nyumbani sio?
Eh, nimemwacha mganga.
Kuna shida. Nitawapatia dawa. Hiyo dawa itawasaidia sana.
Sawa, tusaidie mganga.
Usiwe na hofu ndugu yangu, sawa?
Sawa.
Kabla nikupe dawa, acha nizungumze na mzimu wangu nione kama utakubali kuzungumza na wewe. Mzimu wangu umekubali kuzungumza na wewe. Nuia shida zako hapa.
Mzimu, naomba unisikilize. Ndugu yangu ni mgonjwa na kama inasababishwa na wachawi, naomba uangamize. Naomba uangamize.
Lako limesikika kijana. Kwa hiyo acha nikuangalie dawa na nikupe. Haya, hii nakupaka mwenyewe. Na mkono. Inua mwingine. Hiyo ni kinga yako wewe binafsi. Alafu acha nizungumze na wakuu wangu waniletee dawa ya huyo mgonjwa sasa. Hii dawa ndio ya ndugu yako. Acha nisikilize masharti kama nitaambiwaje na wakuu. Wakuu wamesema hii dawa unaenda kukoroga kwenye maji, alafu mpe ndugu yako mara tatu kwa siku, na hiyo ndio itakaoondoa huo ugonjwa alionao kwa sasa.
Oh. Asante mganga.
Haya, karibuni.
Vipi kuhusu malipo mganga?
Kwa sasa sihitaji malipo vijana. Endeni, huo mgonjwa wenu akipona mtarudi tena ili kuja kutoa shukrani kwa wakuu. Umenisikia?
Sawa sawa mganga.
Sasa mganga.
Kwaherini. Mimi ndiyo mganga kichapo, hakuna kisichowezekana kwangu.
Akaa haendelei vizuri. Sasa chukua ile dawa yenye umepewa na mganga umpatie.
Fanye vile ambavyo tumeambiwa, si ndio?
Ah.
Sawa, acha nichukue kikombe tumwekee.
Sawa, chukulia. Tunapatana baadaye.
Asante.
Ah, sawa sawa.
Mimi nilijua
Kijana, kazi safi sana, kazi safi sana. Shukran. Naona sasa hatuna muda wa kupoteza. Huyu lazima aende tu kwa lolote lile.
Mkuu, kaenda wapi?
Niambie hilo ni jambo dogo sana kwangu. Mimi nishampoteza. Kazi imekwisha. Nadhani tunaweza kuondoka sasa.
Nipenda ninayempenda.
Bro,
Kuna nini?
mgonjwa amezidiwa bro.
Twende. Hodi.
Karibuni.
Habari.
Nzuri, sijui huko.
Salama.
Karibuni.
Pasta yuko?
Eh,
Tunamhitaji.
Anakuja.
anakuja.
Shuka mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kwa wazima.
Kwa salama.
Za mtokako.
Salama.
Karibuni.
Asante.
Shika. Niambieni, nimeambiwa kwamba kuna wageni wako hapo nje. Shida ni gani?
Mimi na mdogo wangu hasikii vizuri. Tangu juzi anatapika. Alafu anasema anaota, anaona vitu lakini hajaeleza vizuri kama ni nini. Sasa anateseka usiku, sijui ni nini, na nikaenda nikamfuata huyu akasema kuna pasta, ndo nikakuja hapa ukamsaidia ama ukamwangalia kama ndio hata utamsaidiaje.
Na nini katika hali ya kumuona mlifikiria nini? Mliona ni kitu gani ambacho kinamsumbua? Ama paka nyinyi nanyi hamjajua chochote?
Hatujajua chochote but mimi naona kama ni wachawi kwa sababu usiku analia, sijui analia alafu
Tuwahi mapema tukamwangalia.
Hizo ni nguvu za giza. Ningojeni hivi. Hakuna lolote linaweza kushindwa kwa Mungu.
Sali.
Wajua siku zote neno la Mungu ni upanga. Na katika neno la Mungu hakujawahi shindwa chochote. Nataka tuongozane nikamwone huyo mgonjwa, halafu Mungu atamsaidia. Ninakuja mami.
Okay.
O Bwana, nimetafuta kote duniani atakayetosheresha moyo wangu na kuuridhisha, sijapata, ni wewe peke yako Bwana.
Wewe Bwana, wewe kimbilio langu, msaada wangu, tena tegemeo.
Ni wewe, ni wewe,
Wewe Bwana, wewe kimbilio langu, msaada wangu, tena tegemeo.
oh, ni wewe kimbilio langu, oh, ninasema ni wewe,
Baba, unasikia nini? Huyu ni mzima. Nimemwambia katika nguvu za pepo huwa zikishika mtu zinashika na kuzuia, ili hata wale ndugu zake ama watu wote wewe hawana raha kabisa kuhusu hilo. Lakini kwa sababu umeamini kuwa Mungu ndiye Mwokozi katika maisha yenu, basi leo kijana huyo ataenda kufunguliwa, maana nguvu za machawi ndio zimemwandama. Na siku ya leo ninaenda kufungua kila minyororo ambayo imefungwa ndani yake. Ninaenda kufungua minyororo ambayo imefungwa katika hii nyumba. Ninafungua kila minyororo, ninaharibu kila roho za machawi katika nyumba hii. Acha niende kusoma katika kitabu kimoja cha waraka wa Yakobo 5 kuanzia pale 14. Anasema hivi: mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata akiwa amefanya dhambi atamsamehewa ugonjwa wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama leo mmeamua kuamini kwamba Yesu ndio Mwokozi katika maisha yenu, ina maana kwamba mko na ile imani ya kuwa mgonjwa wenu atapona. Na ni siku ya leo kwamba Mungu ataenda kushusha miujiza, ataenda kufanya miujiza. Ninataka tusimame na twende tukaombe ni kwa ajili ya mgonjwa huyu. Ikiwa ni nguvu za pepo ambazo zimemwandama, ikiwa ni nguvu za machawi ambazo zimemwandama, basi leo tunavunja ni katika jina la Yesu Kristo. Ipo nguvu, nguvu ya Yesu, ipo nguvu, nguvu ya Yesu, ipo nguvu, nguvu ya Yesu, ipo nguvu, nguvu ya Yesu. Oh, yes, I, Jesus Christ. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako ni katika mgonjwa huyu. Ninakataa kila hila zote za mapepo, ninakataa kila nguvu zote za maganga, ninavunja kila hila zote ambazo zimemwandama mgonjwa huyu. Bwana, nenda ukaze kumuponya, kamuinue kutoka kule ambako amewekwa. Bwana, nimeonyeshwa ya kwamba kijana huyu ametolewa Jehova. Katika Jehova hali yake anatolewa Jehova ni kwa ajili ya machawi ili wakaweze kumtumia, ni kwa ajili Jehova ya maslahi yao. Bwana, ninakataa nguvu zote, ninakataa nguvu za machawi, nikitia nguvu zako Bwana ukaweze kumsimamisha ni katika siku ya leo. Ninakataa kila aina ya nguvu zote za machawi, ninakataa kila roho za magonjwa, ninakataa ni katika jina la Yesu Kristo, ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Acha Bwana Mungu kaze kuitwa Mungu katika maisha yake. Acha Bwana ukaze kumuinua, maana jua wewe ndio kimbilio katika maisha yake. Acha Bwana ukaze kumuinua ni katika siku ya leo. Kijana, nenda ukaamuke, maana nguvu ya Mungu imekuponya na Mungu amefanya miujiza katika maisha yako. Kijana, kuanzia sasa wewe ni mzima, wewe si mgonjwa tena, na kuwa huru na kuwa na amani ya kwamba Mungu ataendelea kukusaidia katika maisha yako. Inuka kijana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ya kwamba kijana huyu anasumbuliwa na mapepo, lakini katika siku ya leo hata wachawi wajapokuja, nimetia nguvu ya Mungu ndani yake, nimetia moto wa Mungu. Hata kijana ama mchawi yeyote atakayejaribu kumdhuru kijana huyu, basi hataweza kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya basi, mimi naona nimemaliza, basi nimtie moyo ya kwamba kijana wenu ataendelea kuwa sawa na atamsaidia ni katika kila jambo.
Nashukuru sana. Asante sana Padre.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Ikifika Jumapili ama kama ni siku ya ibada, njoni pale nyumbani ili nikazidi kumtia nguvu, nikamwombee na Mungu atambariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi mimi sio mkaji, niko hapa tena, natakikana injilini huko Mombasa. So naenda kubook Malindi, alafu niende Mombasa. Ikifika saa 8 niwe niko Mombasa kule. Kuna injili ambayo nataka nikahubiri. So vijana, muwe watu wa kumuogopa Mungu. Kama mmechukua fursa hii ya kujua kwamba Mungu ndo Mungu katika maisha yenu, basi endeleeni kumuomba naye atamsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mimi ni mwage, si mkaji, na Mungu awabariki nyote. Sawa kijana, utakuwa sawa sawa.
Asante sana Padre. Karibu.
Haya, kwa heri.